Mtazamaji, kumetokea fujo katika chaguzi za chama cha ODM eneo bunge la Kasipul baada ya wafuasi wa Boyd Were na Newton Ogada kuzua vurugu na hatimaye wahuni kufika katika kituo cha afya kinachomilikiwa na Newton Ogada na kuharibu magari. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Siaya amewahakikishia wanachama wake kuwa chaguzi ndogo za ODM zitafanyika kaunti ndogo ya Ugunja zitakuwa za haki, huku akitupilia mbali tetesi za ufujaji kwenye uchaguzi wa chama hicho. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Matayarisho ya chaguzi ndogo yanapoendelea kupamba moto, fujo na misukosuko zinaendelea kusheheni katika chama cha ODM. Katika eneo bunge la Kasipul, makabiliano yakizidi, makundi ya wagombeaji Boyd Were na Newton Ogada yakizua fujo, huku magari ya Newton Ogada yakiharibiwa na wahuni waliofika katika hospitali yanayomiliki.
But elections started much later, around 10, 10:30. In all the polling stations, it was very late. And the people just voted for a few hours, between 10 and 1:30 there, before the goons took charge. Boyd Were's goons took charge, and the goons of Newton Ogada.
I think this is the worst nomination that the ODM is trying to do in our constituency. But we are with them and we are telling them that we are aware of everything and our eyes are open wider. We want to see how they are doing it, and after the result is when we will know whether it was free.
We are saying as a community, we will not allow, we will not accept, and we will not agree with this at any point. Our people are going to support a candidate of their choice.
Kwenye eneo bunge la Ugunja ambapo chama hicho cha ODM kina waniaji watatu, wawili kati yao wameelezea wasiwasi na jinsi chaguzi za chama hicho zinaendelea kufanyika, wakielezea wasiwasi wao kuhusu uwazi wa chaguzi hizo. Aidha, viongozi wa chama hicho kaunti ya Siaya wamelazimika kuweka bayana juhudi ambazo chama cha ODM zinazofanya ili kuhakikisha chaguzi za chama hicho zitakazofanyika Septemba 26 zinakuwa za haki, wagombea wake wakitakiwa kutohofu.
So I want to assure the three aspirants for contesting for the ODM ticket that we've put everything in place to ensure that we have one of the fairest and credible party primaries ever carried out in Siaya and Luo Nyanza and in ODM.
We expect to open the stations very early, as early as between 7 and 8. We are receiving the materials, so we are well prepared for this exercise. We don't anticipate or foresee any sort of hiccup.
Mike Chelo, TV47.